Uraghbishi ni mbinu ama methodolojia jumuishi inayokusudia kuboresha ushirikiano kati ya serikali na watu wake na kuchochea maendeleo ya jamii kwa kuzingatia kanuni za msingi ambazo ni ujumuishi, uwajibikaji na mwitikio wa serikali kwa vipaumbele vya watu. Ili kuwa na mafanikio ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi, miradi inapaswa kuratibiwa kwa kuzingatia vipaumbele na ajenda za watu.
Badala ya kwenda na ajenda yako na kuwashawishi watu wakubaliana na ajenda yako, unaenda au unakuwa na watu ambao wamepewa mafunzo wasikilize wananchi wana ajenda gani, kuwachokoza, waibue, wachambue, wapange vipaumbele, halafu watende. Kwa sababu uraghbishi vile vile ni kujua kwamba wananchi wanajua, wao wanajua matatizo yako wapi na mambo gani yanahitajika ili kufanikisha.
Jambo kubwa zaidi kuhusu mraghbishi ni mtu anayeenda kwenye jamii bila kuwa na bango au na dhana fulani kwamba hili ndio swala la watu katika eneo husika. Kwa hiyo mraghbishi hana swala anapoenda kwenye jamii, ila masuala anayakuta kwenye jamii. Kwa hiyo hiki ni kitu pekee ambacho kinaweza kikamtofautisha mraghbishi na mtu mwingine. Tuna mifano mingi sana ambayo inaendelea kutuaminisha kwamba ni muhimu sana unapoingia kwenye jamii uwasikilize watu. Kuna baadhi ya maeneo unaweza ukaenda ukiamini watu wana shida ya maji, lakini watu wakakwambia hatuna shida ya maji, tuna shida ya choo.
Hata hivyo, wakati mwingine wataalamu hudhani kwamba wanajua hitaji la wananchi zaidi kuliko wananchi wenyewe. Kitendo cha kusikiliza maoni yao na uchambuzi wa kina wa matatizo yao ni hatua muhimu kwa wananchi inayochagiza ushiriki wao katika miradi ya maendeleo.
Serikali ikija na kuambia kwamba samahani jamani, katika mpango wa mwaka huu pesa tulizo nazo ni hizo, yaani uwazi unakuwepo. Kwa hiyo nini imepangwa mwaka kesho, na ndivyo ulivyoombewa katika kata zingine. Wanaridhika, wanatulia. Tatizo linalokuja mara nyingine ni kwamba wananchi wana kipaumbele chao, lakini serikali ina kipaumbele kingine. Hapo mara nyingine wanafanya shingo upande. Yote ni muhimu, swala ni kama alivyosema mwalimu, kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo uraghbishi ni masikio, uhamasishaji ni mdomo kwa kifupi. Na uraghbishi umeshachukuliwa na TAMISEMI, na ndio maana tuliruhusiwa kufanya hiyo kazi kwa sababu tunasema hiyo ni sera yetu. Lakini mpaka kati ya uhamasishaji na uraghbishi mara nyingine ni mdogo sana, na ni rahisi kuingia katika kuhamasisha. Sasa unaenda na mdomo badala ya masikio. Sehemu ambazo uraghbishi umefanyika imekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu inaamsha upya ari wananchi kuleta maendeleo. Kwa mfano, zahanati imekaa miaka 7. Inawezekana walikuwa na ugomvi kuhusu pesa zimekwenda wapi, kwa sababu kata zingine ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo wanasusa, lakini wakaanza kuona tunaweza kufanya wenyewe na kufanya mpango sisi wenyewe. Wanaamka upya na wanaanza kufanya kazi.
Halmashauri ya wilaya Mbogwe ni miongoni mwa maeneo ambako uraghbishi umesambaa kwa kasi. Walianza wakiwa waraghbishi 14 mwaka 2014 na sasa ni waraghbishi 231 wakijivunia matokeo mazuri ya kazi zao katika kata zote 17 za halmashauri ya Mbogwe.
Na katika kila kata tuna kijiji kimoja cha mfano ambacho kimekuwa kikitekeleza uraghbishi kwa kasi, na kuna baadhi ya kata vijiji vingine vimeamua kuanzisha ambayo ilikuwa ni nje ya mpango wa mtandao. Hiyo kwetu imekuwa ni faida na mwelekeo mzuri wa namna uraghbishi unapopokelewa ngazi ya jamii.
Ndoa za utotoni ni miongoni mwa changamoto zilizoshughulikiwa na uraghbishi katika kata ya Nanda wilayani Mbogwe. Ilisisitizwa sauti ya jamii isikilizwe na hasa wasichana ambao mara nyingi hupuuzwa. Baada ya kusikiliza mitazamo mbalimbali, walikuja na suluhisho bora na rahisi kabisa, ambapo wazazi kwa hiari walikubali kuingia mkataba unaowataka kuwa walinzi wa watoto wao na kuhakikisha hawakatishi masomo.
Huu mpango umetoka Nanda, sidhani kama umetoka mahali popote. Kwa hiyo wao wanajua tatizo liko wapi, utatuzi uko wapi, na kwa kushirikiana kwa pamoja wanajua wanaweza kufanya nini wenyewe, wanahitaji msaada wa wilaya, wa halmashauri kiasi gani, na wapi wanahitaji kupigania zaidi, ni wapi ambapo wanabidi waungane kwa sababu tatizo linahusu zaidi ya kata moja na kadhalika.
Ujenzi wa madarasa katika shule ya msingi ya Kasandalala wilayani Mbogwe ni mradi mwingine uliowaleta pamoja waraghbishi na uongozi ngazi ya wilaya.
Nilipoanza kwenda kwenye jamii, mkutano wangu wa kwanza ndipo nilikutana na wao waragabishi. Nikagundua wao tayari kuna kazi wamekwishaanza kufanya na jamii.
Ile sehemu ambayo tulianzia kufanya uraghbishi tulikuta tayari kuna matofali 2500 yaliyotoka kwa wadau. Umeona eh? Na ile kazi ilifanywa kati ya uongozi wa kijiji na waraghbishi, wakaweza kushirikisha wadau, wakaweza kupata ile tofali. Kazi yetu kidogo ikawa ni rahisi. Sisi sasa ni kuingiza jamii sasa na wenyewe waingie, wasimtegemee tu nini mwekezaji peke yake. Tukaweza kufanikiwa, wananchi wakaanza kuchangia, tukachimba misingi kwa pamoja, tukaanza kusogeza tofali kwa pamoja na kujenga ule msingi kwa pamoja. Kwa hiyo mikutano yao mingi na taarifa zao nyingi wakifanya lazima wanipatie mimi. Naangalia wapi tunapungukiwa, wapi tuweze kuimarisha.
Hii ndiyo tafsiri ya uraghbishi kwa maendeleo.